Labda moja kwa moja tu kwa wale watazamaji wanaokuona kwa mara ya kwanza, Henry Momanyi ni nani?
Henry Momanyi ni kijana ndugu yako kutoka nyumbani Kenya. Nimekuja hapa Marekani mwaka wa 1998 nikamalisha shule, alafu nikaanza kufanya kazi ya community, na nilikuwa natarajia narudi nyumbani kama kila mtu yule anakuja hapa anasema naenda nisome nirudi nyumbani, lakini sasa vile unajua tuko hapa na naona hapa ndio nyumbani sasa. Kwa hivyo nikaanza kufanya kazi ya community, hata nikaanza non-profit organization ile najaribu kung'ang'ania shida za wale ambao tumekuja hapa kutoka nje, especially Mashariki, Afrika Mashariki na sehemu zingine za hiyo bara la Afrika. Kwa hivyo tumekaa hapa, tumeona zile shida wananchi huwa wanapata, yeah, lakini tumejaribu sana, ndio hasa najaribu kuambia ndugu zangu, dada zangu, papa, yeyote yule ako hapa, hapa ni nyumbani, na kama hapa ni nyumbani, ni lazima na wewe ujikase kabisa ufanye yale maneno yanatakikana kufanyika hapa.
Nazipitia.
Kama kung'ang'ania kiti, kama una uwezo wewe fanya nini, ng'ang'ania kiti.
Na naam, ni nini hasa kikubwa sana ambacho kimekufanya wewe ukataka kuwania nafasi ambayo unaigombea sasa hivi?
Kwanza kabisa ni ile experience nimekuwa nayo kufanyia watu wetu kazi ya community, alafu yale matatizo ambayo naona hatuna nini suluhisho, kwa sababu hatukai kwa hiyo kwa meza mahali haya maneno yanatatuliwa. Kwa hivyo nikaona badala ya kunung'unika hapa na pale na sifanyi nini, nikaona wacha niwe nitolee nini kafara, niingie ndani nione kama nikihitimu, nikichukua hiyo kiti nilete niwaletee news ni kwamba sisi hapa ndio tunafanya mzuri, hapa ndio tunafanya mbaya. Lazima tujitahidi, lazima tujikaze, na sisi tuwe tunasikika katika mahali suluhisho inatatuliwa.
Na hapo Minnesota ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mwenyewe, ni kwa nini panaonekana kwamba ni kitovu cha watu kutoka diaspora, kutoka bara la Afrika kugombea ama kutafuta ofisi za kisiasa. Inaonekana kwamba ni wengi kuliko labda sehemu nyingine yoyote ama jimbo lingine lolote la Marekani. Ni nini ambacho kinawezesha ninyi kuweza kugombea nafasi hizi tofauti na ilivyo katika maeneo mengine?
Kwanza kabisa ni vile unajua sisi vile tunakuja kama wanafunzi tunakaa mahali shule zingine kama hizi universities huanga kwa mjini. Sasa sisi tumekuja hivyo tumekaa kwa mjini hapa, na idadi ya watu wetu kama 75% tunakaa mjini, na vile tumekuwa hivi inaonekana kulingana na wale ambao wanaangalia wanasema trajectory the next 30 40 years sisi ndio tutakuwa majority wale ambao tumetoka nje. So watu wetu wameanza sasa kuji prepare kuona kama ni aje lazima na sisi tuwe part of the hii mambo ya kujitegemea. Lazima na sisi tufanye hiyo competition na sisi tukae pamoja na mahali watu wanafanya hiyo nini, kutatua hiyo nini matatizo yale ambayo yanatulinga sisi. So ndio sababu watu wetu wengi sana kama mwaka huu wako wengi sana watu kutoka nje, especially Afrika Mashariki na Afrika Mashariki nini Magharibi, wengi sana wanajaribu kuona kama watapata nao hiyo ujumbe ya kwenda kufanyia watu wao kazi.
Labda tueleze unagombea kwa tikiti ya chama gani?
Mimi nagombea tikiti ya level ya council member nini magharibi ya district ya Brooklyn Park, na kulingana na vile naona kwa party line ni Democrats. Hapo ndio mimi na lean towards kwa sababu ya zile nini Matatizo ile yanatulingana na sisi na vile wana appeal kwa community yetu.
Tupe changamoto ambazo umezipitia kufikia sasa katika safari yako hii ya kujaribu kupata kiti hiki.
Changamoto sana kabisa namba mwanzo mwanzo mpaka sasa nasema ni hela. Sisi ni vile hatukuwa endorsed. Tunajaribu kupata hela kutoka kwa wananchi, na wananchi lazima umuelezee kabisa na asikie ni nini asha unaenda kumfanyia. Na akikupata na wewe basi anakupatia hela shilingi 10 shilingi hivi, na hiyo ndio tunatumia. Otherwise hiyo ndio tuko na changamoto sana. Hatukuwa endorsed, kwa hivyo tunajitegemea sisi, lakini tunajaribu tuone kama tutafika hiyo siku ya mwisho.
Na labda tukienda kumalizia, ni mambo gani ambayo unaweza kusema mara moja hiyo mtu ambaye atakuwa anapata huduma ambayo utatoa iwapo utachaguliwa atapata kutoka kwako? Ni nini tofauti wewe na watu wengine ambao labda wangependa kutafuta nafasi kama hii?
Kile watapata wakinichagua ama nikiteuliwa, mimi nakwambia hakika kazi yangu kwa muda wa miaka 20 imepita sasa ni kazi ya community, na hiyo kazi ya community asha kwa hii cheo mimi nang'ang'ania inalinga sisi sana. Matatizo yetu huwa kwa city council, na mimi nikichaguliwa nataka wote wale ambao wananisikiza wajue kwamba yale ama shida zile ambao wanazipata sahihi hazitakuweko tena, kwa sababu mimi nimekuwa nafanya kazi nao, najua mahali nitaenda, lazima I will represent them.
Mwisho kabisa, ni ujumbe gani ambao unaweza kutoa kwa wale ambao wangependa kuiga mfano wako au kuiga mfano wa wale ambao wamejaribu kupata nafasi kama hizi hapo awali, hususan kama wanatokea bara la Afrika?
Mimi kile nitawaambia ndugu zanguni na dada zanguni wote ambao mmekuja hapa kwa njia yoyote ile, umekuja hapa na umekaa hapa, unaona unaifanya inakuwa ni nyumbani, lazima na wewe uamuke, lazima uamuke, kwa sababu asiyekuwepo na laka aliko. Na hivyo kama wewe huwezi kukaa na wale wengine mahali matatizo utatuliwa, niambie utapata nini? Utapata nani atakwambia? Nani atakupigania? Kwa hivyo jikaze, sisi tumejitolea nini kafala, na wewe basi fuata hiyo nini, kwa sababu sisi ni ndugu zako, dada zako, nini, ndugu zako, baba zenu. Tuwe tuna, hatuwezi kukaa nyuma, lazima tukimbie wote, tukisikia njia ndio hii tufuate, kama vile tumejitolea. Na wengine sasa tunataka waamuke kabisa, tukuje pamoja wote na matatizo yetu yatasikika. Ndio naambia kila mtu tuungane pamoja, na tena kabisa usisahau kura yako ndio maoni yako. Ile maono uko nayo, kura yako ndio ina represent. Kwa hivyo usilale, amukeni wote tupige kura, na sana sana kwa vile mimi ndio niko kwa tepe saa hii, na kuwaomba na waomba wote ambao mnanisikiza, mtoke nje kwa wingi mnipigie kura. Henry Momanyi for Brooklyn Park West District Council Member.
Mwisho kabisa, nimekuuliza kuhusu changamoto, lakini pia kuna hili suala la iwapo hapa kuna usawa, hasa kama watu wametoka nje. Kuna watu ambao wameeleza saa zingine wanaona kama kuna ubaguzi. Ninyi mkiwa katika eneo hilo mnaona ubaguzi wowote au wapiga kura wanawaangalia tu kwa sababu ya kile ambacho mnaweza kukitoa kuliko wewe labda ni wa rangi gani ama umetokea upande gani?
Hayo yote umesema ndugu yangu, hata ikiwa ni nyumbani uwanga tunakuwa anga na ni hayo yote, lakini hapa sasa sisi tumekuwa hapa, na kama mimi nijisemee, nimekuwa kwa hii community for the last 20 years. Najuana na wazungu, najuana na watu wote.
Kile nasema ni kwamba hata wazungu peke yao wale ambao wanapigana na hii nini, nao wako na joto yao na sisi tuko na maneno ya kupenda na kutopendana lazima iwekwe kwa community. Kwa hivyo nasema mimi si complain ati because I'm black or I'm no. Mimi maono yangu ile nawapatia, nawaambia kile naenda kuwafanyia na naweka na hiyo rekodi yangu ya community for the last 20 years, na vile najua na wengine ana kwa ana na vile unawaeleza na with confidence. Mimi sioni hiyo nini, sioni tatizo. Mimi nimejitolea na kuambia hakika lazima, na hii ni mwanzo, come what may, this is the beginning of many things to come.
Nikushukuru sana Henry Momanyi kwa kuzungumza na Sauti Amerika.
Asante sana Mr. Muriithi for this opportunity. Nashukuru sana hata mimi kunipatia hii fursa ya kuongea na hii Voice of America. Is a rare occasion to me. I've never been in such a platform for where watu wetu wa nyumbani watanisikiza for the last many years. Nimeshukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Thank you very much.